Kila mmoja kwa nafasi yake tuweze kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tunazo tabia, na huu ndio ukweli. Saa nyingine tunafika pahala kama tunajisahaulisha hivi kidogo, tukaona kwamba maisha haya tulionayo ni maisha ya milele, tutaishi hivi kila siku tu, hatutakufa sisi. Ili hali kila siku ya Mungu ikipita tunakwenda kumzika mwenzetu. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba na sisi iko siku tutazikwa. Sasa tunapojisahaulisha tunakwenda kwenye ghururi za kidunia. Na hapa nataka niendelee kukumbusha kama ilivyosema, fadhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minin. Kile ambacho tumekitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kile ndo cha kwetu. Yale yote ambayo umeyawacha huku kwa ajili ya ghururi hizi za kidunia, hayo hayatakuwa na msaada wa aina yoyote. Kajenge ghorofa mbili ama tatu, kanunue gari zuri, hata ukitembea sijui liwe lina kitu gani, lakini haya yako siku, iko siku utayawacha na kuwacha wenyewe. Sasa bahati mbaya inayotokea, ikitokea umefariki, watoto ama familia kabla hata hujazikwa wanauliza lile gorofa thamani yake bei gani? Maana wangesubiri kwanza alau ukazikwa, halafu wakaja wakakaa kikao wakazungumza. Lakini wanauliza, au gari wanauliza ile inafika kiasi gani? Au watu huku wanagombaniana nyaraka kwamba baba yetu au kaka yetu alikuwa na fedha benki, alikuwa na nyumba, kwa hiyo kwanza zizuiliwe nyaraka. Hujashughulikiwa wewe kwenda kuzikwa. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba cha kwetu ni kile ambacho tunakitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nitumie nafasi hii kuwaomba watukufu Waislamu wenzangu, kila mmoja kwa nafasi yake. Kutoa si lazima ujenge msikiti mzima, lakini naamini wakati wa ujenzi huu wako watu hawakuwa na fedha kama wao, lakini walitoa nguvu zao na imani yao ya kushughulika hapa, na inshallah na wao Mwenyezi Mungu atawalipa nguvu zao na imani yao kama ni sadaka jaria. Sasa haya mambo ni mambo ya kheri na ndio mambo ya kukumbushana. Lakini mfadhili wetu katika maelezo yake hapa ameeleza, na hichi kitu kimenifurahisha sana watukufu wa Islam, kwamba atajenga madrasa hapa jirani kwa ajili ya kuwaendeleza vijana wetu. Hili ni jambo kubwa sana, na mara nyingine tunakimbilia kujenga hii misikiti, ni jambo kubwa zuri, lakini ukiangalia ukaenda ile deep sana, unapokuwa na madrasa, manake huko kwenye madrasa ndo unamuandaa mtu kuja huku msikitini. Leo inawezekana tumo tunasali hapa, lakini ukimwambia mtu katiwe udhu hajui, kwa sababu hakupita kule. Sasa madrasa ina maana kubwa sana, na mimi naamini hili jambo ni kubwa kwa jamii yetu na litaendelea kutusaidia sana. Tuendelee kutoa mashirikiano, lakini tuendelee kutoa kila aina ya usaidizi. Tuone kama mwenzetu huyu anapata mashirikiano aweze kuyaendeleza haya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naamini eneo letu hili kama ambavyo limeelezwa bado halijakuwa sana, bado kuna magepu mengi sana, lakini iko siku hapa patakuwa katikati, kila upande kutakuwa kuna majumba, na hiyo ni mifano hai tu. Yako maeneo watu walikuwa hata hawayataki, lakini leo ukiambiwa thamani yake utatafuta pahala usisikie kwanza. Kwa hiyo na hapa baadaye naamini kwa mazingira yalivyo eneo hili, msikiti huu itafika pahala wananchi na Waislamu wa eneo hili watakuja kudai msikiti uongezwe, hautoshi. Na hiyo ndio neema ambayo tunaitegemea. Uislamu umeeleza, lakini na hata wasiokuwa Waislamu wanayo hoja na haja ya kuhakikisha tunaishi kwa utulivu. Maana saa nyingine inawezekana mtu si Muislamu, ukisoma hadithi pengine jirani yako si Muislamu, lakini ziko hukumu za jirani, hata kama si Muislamu, ziko hukumu zake na namna gani ya kwenda naye. Kwa hiyo haya yote ni mambo yameelezwa katika Qur'an.
Yameelezwa katika hadithi, lakini yapo katika vitabu mbalimbali. Mashekhe wetu wanakuwa kila wakati wanatukumbusha sana, lakini bahati mbaya tunakuwa tunasahau haraka ama hatuzingatii sana. Kwa hiyo Uislamu ni eneo ambalo tukilitumia vizuri basi litatuunganisha vizuri sana. Kiburi, chuki, choyo, hasadi, hivi si vitu katika Uislamu.